Amekufa, ndipo hamtatoa hesabu, hamtatoa hesabu ya kila mtu sawa na mambo yake aliyofanya. Kama Mungu, kama Bwana amekufa, mtakuwa na udhuru. Kama Mungu anaishi, naye ni anaishi katika kweli, uovu wenu mtatolea hesabu, mtatolea hesabu, mtatolea hesabu. Mmemhukumu mchungaji Mbarikiwa visivyo haki, mmemhukumu mchungaji Mbarikiwa visivyo haki, na mnaelewa mioyoni mwenu kwamba hana hatia, lakini mmefunga. Naam. Haleluya Tanzania. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama mtu wa Mungu nimekuja leo niweze kuweka sawa akili za Watanzania wengi ambao mnasema kwamba kikosi kazi wanagombana na mamlaka. Nataka nikwambie kikosi kazi hawagombani na mamlaka. Kikosi kazi wanatafuta watu wote wawe wema. Hata kama ukiwa ni kiongozi au mwenye mamlaka ya nchi, ni rais, ni waziri, ni spika, sijui ni mbunge, vyovyote kwa cheo chochote ulichonacho, ni tajiri, sijui mfanyabiashara mkubwa, vyovyote ulivyo, sijui ni mhubiri mkubwa, vyovyote ulivyo, unatakiwa uwe mwema, unatakiwa uwe mtu wa haki. Kiongozi anavyofanya ubadhilifu wa mali ya taifa, anasababisha watu walioko chini waweze kuumia, kwa sababu akifanya ubadhilifu aliyejuu ambaye ni controller wa mali, huyu wa chini ataishi maisha ya shida, huyu itampelekea aweze kwenda kutenda dhambi. Hivyo kiongozi huyu anakuwa hajafanya wajibu wake, hivyo anakuwa ametenda dhambi. Nasema hivi, dhambi ya rais, dhambi ya waziri, dhambi ya mbunge, dhambi ya spika haiwezi kubadilika kuwa ni jema au kuwa ni wema kwa sababu tu aliyetenda dhambi hiyo ni rais. Kama Rais Samia akatenda uovu, kama Rais Samia anatenda uovu, uovu wake hauwezi kubadilika kuwa wema kwa sababu tu kuwa ni rais. Hauwezi kubadilika. Cheo chako hakiwezi kubadilisha uovu unaofanya. Kama rais wa taifa, kama rais wa nchi, ulitakiwa uwe na neno. Ulitakiwa na neno kwa mambo ambayo yanaendelea, hasa kwa kanisa la Kikosi Kazi. Jumapili juzi wamekuja polisi wanazuia kufanya ibada, ili hali katiba katika ibara ya 19 inatoa pale idhini ya haki ya Mtanzania kuabudu kama anavyotaka yeye. Na sheria yoyote ambayo itakiwa itungwe haikutakiwa itungwe kinyume na katiba. Katiba ndio sheria mama, haikutakiwa itungwe kupingana na katiba ambayo ni sheria mama. Sheria yoyote inayotungwa ikapingana na katiba, sheria hiyo ni batili. Haistahili sheria itungwe iwe kinyume na katiba ya taifa, iwe kinyume na katiba ya nchi. Sasa Rais Samia, ulipaswa uisimamie katiba kama ambavyo huwa mnaapa kuisimamia katiba ya taifa, kama ambavyo mnakuwa mnaapa. Ibara ya 19 inataka kwamba mtu aabudu vile anavyotaka yeye, hivyo sheria ilitakiwa izingatie. Mtasema sawa, tumetunga sheria kwa ajili ya kuregulate mambo ili kusiweko na watu ambao watakuwa na abudu au wanafanya swala la ibada, swala la kuabudu kama sehemu ya uvunjifu wa amani, sehemu ya uvunjifu wa sheria, sehemu ya kufanya watu wengine kuwa waovu. Hapana. Sawa, sheria imetunga. Sasa mchungaji Mbarikiwa alikuwa kwenye mchakato wa kusajili, vielelezo vya kutosha alikuwa navyo na alivyoonyesha mahakamani, walimkataa. Wakasema hivyo vitu hatuvijui. Sasa kama watu wa serikali mna uwezo wa kukataa maneno yenu wenyewe. Mkuu wa wilaya alimpa kibali cha go ahead kwamba endelea na usajili, tunakuamini wewe na kuelewa sana, kazi yako njema. Wavuta bangi wako pale, makahaba wako pale, wameacha ukahaba, wameacha uovu huo. Na hiyo ndio kazi ya mhubiri kama Mungu alivyoagiza. Lakini wasajili wanasema hiyo ni kazi ya polisi. Sasa polisi wanafanya nini? Sasa wakisaidiwa kazi kama hao ni polisi, kwamba polisi uovu bado huko, hawawezi kuondoa. Makahaba wako, wezi wako, vibaka wako, mpaka kwenye ngazi za serikali bado wako kuna wezi huko, lakini polisi hawajaweza kuondoa uovu huo. Kazi yao ni nini? Kazi yao ni nini? Ina maana kwamba wajibu wao hawawezi kutimiza sawa sawa, na hiyo kwao ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Nasema dhambi ya rais, dhambi ya spika, Spika Tulia Ackson, dhambi yako haiwezi kubadilika kuwa wema, haiwezi kubadilika kuwa ni haki kwa sababu tu kwa wewe ni spika. Haiwezi kubadilika, haiwezi kubadilika, haiwezi kubadilika. Spika Tulia, wewe ni mwakilishi wa Mbeya, mwakilishi wa Mbeya kama mbunge wa jimbo la Mbeya, wewe ni mwakilishi.
Wewe ni mwakilishi. Sasa ilitakiwa useme lolote, sio kwamba usikii. Kusikia unasikia kwamba Kikosi Kazi wanasumbuliwa, lakini nafikiri utakuwa na manufaa, utakuwa na manufaa, utakuwa na manufaa. Anasema dhambi yako hiyo ya kutokutimiza wajibu wako vile inavyopaswa, dhambi hiyo haiwezi kubadilika kuwa wema. Na tunasema hivi kwa sababu mtasimama mbele ya kiti cha hukumu na mtatoa hesabu, mtatoa hesabu kwa kila kitu na katika kila uovu ambao mnaofanya. Hamtakwepa, hamtakwepa. Na ninyi ni wanadamu, na ninyi ni wanadamu, labda tu mwe mlishakufa, miili yenu imevaliwa na mashetani wengine. Kama ni wanadamu, mtasimama mbele ya kiti cha hukumu na mtahukumiwa na mtatoa hesabu ya kila ubaya mliofanya, ya kila ubaya mnaofanya. Watu ni wema, hawauzi madawa kulevya, hawauzi bangi, hawajaungana pale kufanya uovu. Kwa sababu ya kuabudu, mmewapakia kwenye karandinga, mmewapakia kwenye gari kana kwamba ni wezi, na gari inapita hata site ambayo sio, kana kwamba imebeba watu wezi sana, imebeba watu wezi sana, na kutukana matusi makubwa makubwa, mnawatukana watu wa Mungu. Nasema dhambi yenu, dhambi yenu haitabadilika kuwa wema, haibadiliki kuwa wema. Mtatolea hesabu kama mtatubu, mtatolea hesabu, mtatolea hesabu. Warumi 14 mstari wa 11, Biblia inasema, kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu na kila ulimi utamkiri Mungu. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Kama niishivyo asema Bwana. Labda Bwana awe amekufa, ndipo hamtatoa hesabu, hamtatoa hesabu ya kila mtu sawa na mambo yake aliyofanya. Kama Mungu, kama Bwana amekufa, mtakuwa na udhuru. Kama Mungu anaishi, naye ni anaishi katika kweli, uovu wenu mtatolea hesabu, mtatolea hesabu, mtatolea hesabu. Mmemhukumu mchungaji Mbarikiwa visivyo haki, mmemhukumu mchungaji Mbarikiwa visivyo haki, na mnaelewa mioyoni mwenu kwamba hana hatia, lakini mmefunga akili, mmebatilisha sheria, sheria zimenyoka namna hii, lakini mmekwenda nazo kinyume kabisa, mumhukumu weke jela. Kwa nini anawakemea uovu? Kwa sababu anakemea mabaya mnayofanya, kwa sababu anataka muwe wema, kwa sababu mtapokuwa mbele ya kiti cha hukumu msikutwe na hatia. Lakini mmeona hafai, mmeona hafai, mmeona mumfunge kinyume na utaratibu, kinyume na sheria. Nasema dhambi yenu itahesabika, dhambi yenu haitafutika kama hamtataka kutubu, kama hamtataka kutubu. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, maana Bwana yuko karibu mno na kuja, yuko karibu mno na kuja, yuko karibu mno na kuja, na anakuja na malipo, na anakuja na malipo. Heri mtu yule atakayeuawa, atakayefungwa, atakayeteswa kwa sababu ya haki, kwa sababu ya kutaka watu waishi kwa wema, kusiwe na mtu wa kumwonea mtu mwingine. Maranatha.